Assalamu alaikum, hi lovies, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Video yetu ya leo ni jinsi ya kupika nyama ya sambusa na pia tutaonesha namna ya kufunga sambusa za aina nyingine. Tuende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Tutahitaji nyama na nimetumia nyama kilo 1. Kwa hivyo utatumia nyama kiwango chochote kile unachopenda. Pia tutahitaji mchanganyiko wa kitunguu saumu na tangawizi mbichi. Unaweza kuweka kijiko kimoja kikubwa, alafu pia uweke kijiko kimoja kikubwa cha pilipili manga ama black pepper iliyosagwa ama iliyopondwa. Tutaweka na kijiko kikubwa pia cha dawa ya pilau, sorry, yani cumin seeds ambazo zimepondwa pondwa. Weka chumvi yako. Hakikisha kwa upande wa chumvi unakuwa makini sana, usiweke nyingi sana. So endelea kupika nyama yako mpaka uone nyama yako imeanza kutoa maji, alafu tutaendelea na hatua nyingine. Lakini kuunga kima kwa namna hii, unapata kima yako ama nyama yako inakuwa imekolea viungo, full full viungo. I hope hapo mnanielewa guys.
7 days, 7 nights since my hair got cut.
Hakikisha hauachilii mkono, yani unaendelea kufanya kama ninavyofanya mimi, maanake ukiachilia mkono basi upande mwingine itaanza kuwa na madonge madonge. Weka carrot, pia unaweza kuweka pilipili mbichi zilizosagwa ukipenda, yani ama zilizokatwa katwa zikapondwa vile kwa kinu. Ukipenda nyama yako ya kusaga ikuwe inawasha sana, yani ikuwe spicy, pilipili mbichi weka nyingi sana. Usiweke nyingi excess, lakini weka kama 6 hivi, utapata itakuwa inawasha vizuri. Pia carrot unaweza kuweka zaidi, mimi nimetumia carrot 2 tu zile ndogo ndogo. Chumvi kama unaona bado unaweza kuongeza, lakini kuwa makini sana kwa upande wa chumvi. Koroga koroga kama ninavyokoroga mimi hapo. Alafu kama mnavyoona pia karoti zangu hazikutokea kwa wingi kwa sababu nimeweka chache. So kama unapenda karoti nyingi weka basi. Alafu pia utahitaji maji ya ndimu. Hakikisha unatumia maji ya ndimu, usitumie maji ya limao. Mimi sipendelei sana limao, napendelea ndimu. Sasa kwa mwisho kabisa utaweka vitunguu vyako. Sasa hivi vitunguu viko mara mbili. Unaweza kuviweka hapo ukavipika, na pia unaweza kuviongeza baada ya hapa. Nitawaonesheni ni sehemu gani ama ni wakati gani unafaa uongeze. Guys, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare hii video. Pia msiwe mna skip ads, manake tunalipwa kupitia hizo ads ambazo mna skip. Okay, najua mtu anakuja anasema nataka kupika kitu fulani mimi, alafu naletewa ad hapo ndefu. Try uangalie hata kama dakika moja. So guys, thank you so much. Mwenyezi Mungu awabariki na awalinde kwa huu mwezi mtukufu na siku zote. So tutaweka dania yetu kama mnavyoona. Dania unaweza kuweka kiwango chochote unachopenda. Kuna watu hawapendi spices nyingi. Kama we ni mmoja wao, basi usiweke spices nyingi na pia usiweke dania nyingi. Sawa? Kama mnavyoona, baada ya dakika 2-3 hivi nyama yetu imekauka. Usitoe nyama yako mpaka iwe imekauka vizuri kama hivyo. Ukifanya hivyo unafaa uone hakuna maji hata tone moja. Haifai kuungua, kuwa makini sana. Alafu kwa upande wa leo mimi nimetumia aina ya kaki hizo. Nimekata ile chapati yangu nikaikata mara 4. Sikukata ile straight kama ya kawaida. Na kama unataka ile straight, tawekea link yangu hapo chini kwenye description box, mtaweza kuona. Kwa hivyo kwa leo nimefunga hivyo. Sasa muda kama huu ndio unaweza kuongeza vitunguu maji hapo kando, yani ukachanganya na hii nyama yako. Sio lazima, lakini kama leo hii mimi nimesema sitaongeza vitunguu maji, vile vile nilivyoiunga ndio nimepika hivyo. Na hii yani kwa aina hii, kwa design hii ni rahisi sana kwa watu wote ama watu wengi sana kufunga kuliko ile design nyingine. Nimepata complaints, watu wanasema ah, Hadija hii inasumbua, Hadija hivi hivi. Okay, nimeelewa, so nimesema niwaletee aina hii. Pia ukifunga aina hii na kwa upande wa kuchoma ukiwa unatumia techniques, bas hakuna kitu kitaharibika. Bandika mafuta yako, hakikisha mafuta kabla yapate moto, weka sambusa. Mafuta yanafaa yawe kama ya half cake vile, ukiweka kidole hauchomeki. Ndio hivyo, alafu uache zipikike kwa moto mdogo mdogo. Na mimi leo nimetumia jiko la makaa, mnajua tena huwezi kulicontrol sana. Kwa hivyo ukiona moto umezidi unafunga dirisha, ukiona hivi hivi. Sawa guys. Alafu msijali sana kwa background noise, mnielewe manake niko shamba kama mnavyoona, pia mazingira. Pika sambusa zako mpaka upate rangi ambayo we mwenyewe unaipenda. Sawa.
Na pia kama wakati huu wa Ramadhani, yani hizi sambusa unafaa uzipike mwisho mwisho, zisiwe baridi sana. Mwisho mwisho kama saa ngapi vile, maybe saa 11 unaweza kuanza kuzichoma. Hazitaki haraka. Na kama unatumia gas bas utakuwa unapunguza ukiongeza. Napunguza ukiongeza. Na rangi yangu ya leo ni hiyo kama mnayoiona hapo, nimeitoa, nimependezwa nazo. Hakuna hata moja iliyopasuka. Katika kupasuka ni katika ufungaji wako. Kama utakuwa unafunga ukiacha matundu tundu, basi lazima zitapasuka. Wapenzi, sambusa zetu ziko tayari na kakuku hapo kanapiga picha, kanaomba zianguke ndo aweze kupata moja, lakini bahati yake haikuwa nzuri leo. Thank you so much for watching this video, na wapenda sana na watakia saum makbul.